Wakenya wanaoishi nchi za ughaibuni walituma jumla ya shilingi bilioni 300.8 kwa muda wa miezi 9 kutoka Januari mwaka huu. Data za Benki Kuu nchini zinaonyesha kuwa kiwango hicho ni ongezeko la asilimia 19.2 ya mwaka jana ikilinganishwa na kipindi sawa na mwaka 2019. Ripoti hiyo ni ya Indakwa Were.
Takwimu za Banki Kuu ya Kenya zinaonyesha kuwa mwezi wa Septemba pesa zilizotumwa humu nchini na Wakenya walioko ughaibuni zilikuwa jumla ya shilingi bilioni 34.4, kiasi ambacho ni ongezeko la asilimia 19 mwezi huo huo mwaka uliopita. Idadi ya fedha hizo kutoka nchi za ughaibuni imezidi kuimarika licha ya madhara ya janga la korona kwa uchumi wa ulimwengu, na wataalamu wa uchumi wanatarajia kuwa rekodi ya kila mwaka ya pesa hizo nchini iliyoweka mwaka wa 2020 itavunjwa mwisho wa mwaka huu. Kuongezeka kwa fedha hizo hadi shilingi bilioni 300 na zaidi, aidha, kumesababishwa na juhudi za Wakenya walioko ughaibuni wanapojitokeza kusaidia familia zao humu nchini, hususan kutokana na makali ya uchumi yaliyosababishwa na janga la korona. Kwa kulinganisha kiwango cha fedha kutoka Januari hadi Septemba mwaka huu cha shilingi bilioni 300.8 na miaka 2 iliyopita, fedha kutoka ughaibuni zimeongezeka kwa asilimia 19 kutoka shilingi bilioni 252.4 miezi hiyo hiyo mwaka 2019. Takwimu za Banki Kuu pia zimeonyesha kuwa mwezi wa Julai fedha hizo kutoka mataifa ya ng'ambo zilivunja rekodi ya kila mwezi baada ya jumla ya shilingi bilioni 37.4 kutumwa humu nchini. Taifa la Marekani bado linaongoza kama chanzo kikuu cha fedha za Wakenya walioko ughaibuni, huku mwezi jana asilimia 61 ya pesa hizo nchini zikitoka Marekani. Fedha zinazotumwa kutoka nchi za ughaibuni kwa Wakenya ni muhimu kwa mahitaji ya familia ambazo wapendwa wao wanaishi nchi za ng'ambo na pia huwezesha kwa kiasi fulani mzunguko wa sarafu za kigeni nchini Kenya. Indakwa Were, Look Up TV, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo Indakwa Were inatufikisha kwenye awamu ya kwanza.